Na hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo tunakuletea matukio makubwa yaliyojitokeza nchini Tanzania kwa mwaka 2021. Tukianza na Januari 2, ajali ya treni ilitokea kati ya stesheni ya Kigwe na Bahi, umbali wa kilomita 508 kutokea Dar es Salaam na umbali wa kilomita 58 kutokea Dodoma. Ajali hiyo ilisababisha vifo vya watu wanne na majeruhi 66. Januari 26, Rais Magufuli aliwaachia wafungwa 1789 kwa makosa ya uhamiaji haramu bila masharti. Januari 31, ibada katika makanisa mbalimbali nchini ilitawaliwa na ujumbe wa kutaka waumini kuchukua tahadhari dhidi ya korona. Februari 17, makamu wa kwanza wa rais Zanzibari Maalim Seif Sharif Hamad afariki dunia. Februari 17 pia katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi alifariki dunia saa 3 usiku katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma alikokuwa akipatiwa matibabu. Februari 22, aliyekuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu alifariki dunia. Februari 24, Rais Magufuli alilivunja jiji la Dar es Salaam akisema halina miradi yoyote ya maendeleo linalotekeleza, badala yake madiwani wanachangiwa fedha za kulipana posho. Aliipandisha hadhi halmashauri ya manispaa ya Ilala kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Machi mosi, chama cha ACT Wazalendo kilipata mrithi wa Maalim Seif ambaye ni Othman Masoud Othman. Machi 17, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan saa 5 usiku aliitangazia taifa kwamba Rais Magufuli alifariki dunia saa 12 jioni katika hospitali ya Mzena iliyoko jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa kutokana na maradhi ya moyo. Mama Samia alisema, "Tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli." Machi 19, Samia Suluhu Hassan aliapishwa rasmi na Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Machi 26, Dr. John Magufuli alizikwa nyumbani kwake wilayani Chato mkoani Geita katika eneo la makaburi ya familia. Maziko yake yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali yakiongozwa na Rais Samia. Machi 30, Dr. Philip Mpango aliyekuwa waziri wa fedha aliteuliwa na kuwa makamu wa rais wa Tanzania. Machi 31, Dr. Mpango aliapishwa rasmi katika Ikulu ya Dodoma kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Machi 31 pia Rais Samia alifanya mabadiliko katika baraza la mawaziri na kuwahamisha baadhi na kuteua wapya. Mbali na mabadiliko hayo, Rais Samia alimuondoa Dr. Bashiru Ali kwenye nafasi ya katibu mkuu kiongozi na akamteua Balozi Hussein Yahya Katanga aliyeko Japani. Pia alitangaza kuwateua kuwa wabunge Balozi Liberata Mulamula na Dr. Bashiru Ali na Mbaruk Nasoro Mbaruk. April 4, Rais Samia alipangua makatibu wakuu wa wizara, naibu makatibu wakuu na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, huku baadhi wakihamishwa. April 8, CAG alitoa ripoti yake iliyoonyesha madudu katika taasisi za serikali. Alisema amebaini matumizi mabaya ya fedha yaliyofanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii, akitoa mfano wa shindano lililoitwa Kigwangala Kill Challenge la mwaka 2019 lililolenga kuhamasisha watu kupanda mlima Kilimanjaro. Machi 28, Rais Samia alimwagiza mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kutoufanya ulimi wake kuwa na utata wakati akitoa ripoti inayofichua madudu. April 30, Daniel Chongolo aliteuliwa kuwa katibu mkuu mpya wa CCM Taifa. Amechukua nafasi ya Dr. Bashiru Ali. Mei 8, Rais Samia alizindua kitabu cha historia ya maisha ya rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam.
Mei 11, Rais Samia alimteua Biswalo Mganga kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Biswalo alikuwa mkurugenzi wa mashtaka, yani DPP. Mei 13, Rais Samia alimsimamisha kazi mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zinazomkabili. Mei 15, Rais Samia alimteua Sylvester Mwakitalu kwa mkurugenzi wa mashtaka, akichukua nafasi iliyoachwa na Biswalo Mganga ambaye aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu. Mei 15, Rais Samia alimteua Salum Hamdun kwa mkurugenzi mkuu TAKUKURU. Aliteua pia wakuu wa mikoa na wilaya. Mei 17, Rais alimwapisha Biswalo Mganga kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Juni 11, Rais Samia alitengua uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza aliyemwapisha hivi karibuni Albert Chalamila. Juni 16, mashehe wa Uamsho Tanzania waliachiwa huru baada ya DPP kusema amewafutia mashtaka ya ugaidi yaliyokuwa yakiwakabili. Juni 19, Rais Samia aliweka mkeka wa wakuu wa wilaya uliokuwa ukisubiriwa na wadau mbalimbali. Katika uteuzi huo aliwaacha baadhi ya wakuu wa wilaya kama Richard Kasesela kutoka Iringa, Saleh Mhando kutoka Tanganyika na Simon Odunga kutoka Rorya. Juni 28, Rais Samia alikutana na kuzungumza na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam na kuwataka Watanzania kumpa muda ajenge uchumi, halafu baada ya hapo waanze kudai katiba mpya na mikutano ya vyama vya siasa. Juni 29, mtendaji mkuu wa Wakala Barabara Tanzania Mhandisi Patrick Mfugale alifariki dunia majira ya saa 5 kamili asubuhi katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Julai 10, soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam liliteketea kwa moto. Julai 26, Mbowe alifikishwa katika mahakama ya Kisutu na kusomewa mashtaka ya kula njama za kufanya vitendo vya kigaidi ikiwemo kuua viongozi wa serikali. Julai 28, Rais Samia alipata chanjo ya korona baada ya kuizindua jijini Dar es Salaam. Kisha akasema, nimechanja na nimeingia katika database, yani kanzidata ya dunia, nimechanjwa. Agosti 26, Hamza Mohamed aliwapiga risasi na kuwaua askari watatu, mlinzi mmoja wa kampuni binafsi na kisha naye kuuawa kwa kupigwa risasi karibu na ubalozi wa Ufaransa, barabara ya Ali Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam. Septemba 3, kamati ya wabunge wa CCM iliwahoji wabunge wake watatu ambao ni Askofu Josephat Gwajima kutoka Kawe, Jerry Silaa kutoka Ukonga na Humphrey Polepole, mbunge wa kuteuliwa kwa tuhuma mbalimbali. Septemba 10, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe alifariki dunia. Septemba 12, Rais Samia alipanga upya safu yake kwa kufanya uteuzi wa viongozi wa serikali ikiwa ni pamoja na kulipanga baraza la mawaziri ambao alimteua Dr. Stergomena Tax kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. January Makamba aliteuliwa kuwa waziri wa nishati. Septemba 17, mfanyabiashara James Rugemalira aliyekuwa anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi aliachiwa huru na mahakama. Oktoba 8, Rais Samia alifanya teuzi tatu. Aliyekuwa jaji mkuu Zanzibari sasa ni jaji mahakama ya rufani, Jaji Mustafa Siyani kuwa jaji kiongozi na Sofia Mjema kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Disemba 28, Rais Samia alishuhudia utiaji saini mkataba wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kutoka Makutupora hadi Tabora chenye urefu wa kilomita 368 katika kipande cha tatu cha mradi huo. Na haya ni baadhi ya matukio makubwa yaliyojitokeza nchini Tanzania kwa mwaka 2021. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.